Darasa Huru. Mtu ni utu na mtu ni chake. Hivi ulishawai kuliwekea lindi la mawazo na kujijaza king'amuzi ili kubaini ni itikadi gani na itifaki zipi zinaeza kukupa mwongozo wa kuishi na mtu vizuri? Hivi ulishawahi kutathmini katika maisha ya kuishi na umuhimu wa kuishi haya maisha tunayoishi? Ubora wa mtu kuishi naye hutokana na thamani yake, na katika thamani hiyo tunayoitilia mashiko huzingatia nini haswa? Haidhuru, nisiwape fumbo lisilo na mji ufumbuzi wake ikawa mithili ya mja anaemnanga Jalali hatimizi ndoto zake na wakati wa kulala kwake ni saa 9 alfajiri. UTAOTA saa ngapi ndugu yangu? Kwa upeo wangu chanya juu ya jinsi ya kuishi na watu ni kuwa na tabia ya upendo kwa kila rika, heshima, kutokuwa na dharau, kutolaumu, ucheshi, kuwa na ndimi laini na kadhalika. Kwani mojawapo ya aina yoyote ya mafanikio maishani ni kupata msaada wa aina fulani kutoka kwa watu wengine. Mafanikio hayaji bila watu, na hamna mtu wa kila kitu na anayeweza kufanya kila kitu. Ndiyo posa nikalonga wajue watu wanaowajua watu ili ufanikiwe. Pasi na kusahau, hamna jema likosalo dosari. Na katika watu sio watu wote huwa na utu, kwani kina Afriti Kijiti wenye kuntu na ubuntu wapo pia, kina Kimbaumbau mwiko wa pilau nao huvuma. Katika kuishi na watu ni muhimu zaidi kujiweka katika haya makundi manne. Moja, anayejua mapungufu yako hakuhukumu. Pili, anayejua nguvu yako na akataka kujenga katika nguvu yako. Tatu, yule anayefahamu ulipo na akataka akuongeze zaidi ya hapo ulipo. Nne, yule anayepambana vita vyako kipindi hauko. Jamani, muda unanilamba kisogo na wino wangu umegoma kunipa ushirikiano, ikiashiria nimefika kikomo. Niwaombeni kuishia hapa, ila ndiyo mwisho wa mwanzo, na tulioyanadi kwa leo yanatosha, kwani sana sana ikizidi sana ni makosa sana. Na kwa hayo niwaacheni kwa kuwadekezesha kwamba kila chombo na wimbile. Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Biz Babylon, na mimi ni msimulizi wako Zaidiyanusu OJ.